Mgombea ubunge kwa tiketi ya ACT Wazalendo Mheshimiwa Glory Tausi yuko hapa, na yeye anataka kuzungumza na hadhira hii. Anaelekea kwenye kampeni tena kwenye vyombo vya habari, ameitwa Azam Media, ameitwa ITV, kwa hiyo ameitwa TBC, na umo mote ana ratiba kuzungumza leo mheshimiwa huyu. Na baada ya hapo sasa anaenda kwenye shughuli zingine za kampeni. Kwa hiyo sasa anaomba radhi, anataka kuja kuzungumza kidogo, tumpishe hapa azungumze na wananchi na Waislamu waliokuwa hapa na watoto wa kituo hichi, kisha wenda anaweza kuwafuta machozi leo mheshimiwa huyu mbunge. Baada ya hapo tutamuomba Darwesh Idi Mubaraka, mkurugenzi wa kituo hichi, amuombe dua huyu mbunge inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupita katika jimbo hili awe mbunge wetu inshallah. Tuseme amina inshallah. Kwa hiyo mzee wa itifaki, tafadhali uliko mzee wa itifaki wa ACT Wazalendo, tunakuomba hapa uje kumkaribisha mbunge Mheshimiwa Glory Tausi. Atatuambia atazungumziwa akiwa hapo au atakuja hapa mbele. Na niwaambie kabisa kwamba haya matangazo yanaruka live. Karibu, karibu. Karibu. Matangazo haya yanaruka live kupitia Saadat TV kwa sasa, tena zaidi ya nchi 135 duniani sasa hivi. Wewe ukifungua tu andika Saadat Online TV, mwambie na ndugu yako popote ulipo huko, mwambie ndugu yako fungua Saadat Online TV alafu uone haya mambo yanaruka live kabisa zaidi ya nchi 135 duniani. Asante sana. Nyuma ya mitambo huko Babdeo na fundi mitambo namba 2 Babu Umar yuko hapo, mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ta'ala wabarakatuh.
Takbir, takbir, takbir. Moja ya sifa ya Uislamu kutokuwa mnyonge. Yaani takbiri ikipigwa ukiitikia kiunyonge unyonge, maana yake unashusha hadhi ya Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Haya, tugonge moja ya mwisho. Takbir! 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 Naam, sasa mimi jukumu langu ni kumleta kiongozi mtiania na mgombea wa ubunge wa jimbo hili la Kawe, Mheshimiwa Glory Tausi Shayo kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa kwa kuwa nimepewa jukumu la kumleta yeye, naomba tupate utulivu wa kutosha kabisa. Vijana wangu hapa mbele, naomba tupate utulivu wa kutosha kabisa. Sawa eh? Si ndio? Lakini kuna maelekezo yalitoka awali kwamba wale ambao watakuwa na nia na wenyewe kushirikiana na mheshimiwa mbunge kuchangia taasisi yetu, basi watakaokuwa tayari kushiriki kwenye tukio la kupiga picha na watoto zao ama na wao wenyewe wakiwa pamoja na mbunge kama kumbukumbu ya siku hii ya leo nzuri kabisa, siku ambayo inataja sifa za Mwenyezi Mungu lakini sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam.
ni vema tukaiweka kwenye kumbukumbu siku hii ya leo. Kwa hiyo kama tunaweka kwenye kumbukumbu, iwe kwenye kumbukumbu ya matukio. Wenzetu wa upande wa pili huwa wanafanya sana hivi vitu na ndio maana wanasonga mbele. Sasa sisi jambo ambalo tulikuwa tulifanye, sisi tunalifanya liwe nyuma zaidi. Kwa maana hiyo sisi tunazidi kuwa nyuma kimaendeleo zaidi. Kwa hiyo yule mwenye kuona mimi siku ya leo ikawa siku ya kipekee ya kumbukumbu, anaweza ikampendeza ikawa hivyo. Lakini sio mawazo ya mbunge mwenyewe, ni mawazo ya mapana zaidi kwa maendeleo ya Uislamu.
Asante.
Kwa hivyo kwa uchache naomba kutokana na muda na kiongozi anawahi kwenye vipindi vya redio na masuala mengine, naomba kwa heshima na taazima njia ya hapa na pale kwa watoto wangu wengine tukaifungua, ili aweze kukaribia. Kwa kusema haya machache ni kuinue kiongozi wangu Tiania na mgombea ubunge wa jimbo hili la Kawe Bi Glory Tausi, na kiongozi wako hapa kusindikize uje uzungumze na ndugu zetu hapa mawili matatu. Karibu sana.
Studio Kaswida msindikize mbunge studio.
Masikini akiwathamini waliodhaifu, akikaa nao watu wa chini, na hakuwa baba la taklifu.
Naam, Mheshimiwa mbunge anaingia kwa taratibu zote, kwa heshima na taazima. Mheshimiwa mbunge anaingia huyo. Studio safi kabisa. Naam. Karibu mheshimiwa.
Mtume rahimu, mwanga wa dini, Bwana Mtume habibi.
Studio asante sana. Studio asante. Mheshimiwa karibu sana.
Asante sana ndugu zangu, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, nimeshukuru na nimepokea mwaliko huu kwa moyo wa unyenyekevu sana. Baada ya ndugu yangu kunialika, nikasema hili ni jambo la heri, nisiache kufika. Amezungumza Imam Said, anasema anayemshika yatima kichwa chake kwa upole, Allah atampa neema na yeye. Kwa hiyo na mimi nimeona nifike hapa kwa sababu jambo hili ni letu na ni la watoto. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunipa heshima hii kubwa.
Asante sana.
Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asante, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina maneno mengi sana ya kusema. Nina mchango wangu kidogo nitaukabidhi kwa viongozi kwa ajili ya kituo chetu, lakini niwaombe kama kuna jambo lolote na mtanihitaji kwa wakati wowote, nitafika bila kukosa, na nitakachojaliwa nitatoa pale nitakapoweza. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Siku ile ya tarehe 29 tujitokeze kupiga kura kwa ACT Wazalendo. Mnipe kura ndugu zangu.
Asante sana.
Asanteni sana watoto, mmenifurahisha, mmeisoma Kurani vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mnaowatunza watoto hawa, Mwenyezi Mungu awabariki, mnafanya kazi ya kitume sana. Jamani, asanteni sana. Mimi si mtu wa maneno mengi.
Asante mheshimiwa, tunakuomba radhi samani kidogo. Jitambulishe jina lako vizuri ili wakina mama na kina baba wakutambue. Hebu litamke kwa ufasaha vizuri ili siku hiyo wasije wakawa na pressure kidogo. Asante mheshimiwa.
Mimi naitwa Glory Tausi. Mtakapofika pale kwenye karatasi mtaona jina langu na chama cha kwanza kabisa pale cha ACT cha Zambarau kama ilivyo nilovaa.
Foundation. Tunasema asante sana mheshimiwa, karibu sana. Na hapa kuna viongozi wetu wa dini tofauti tofauti hapa wako hapa, na wengine wametoka Arusha, wengine wametoka Singida kwa ajili ya jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee wetu huyu ndo Darweshi, ndo kiongozi mkubwa, tukifuatana na sisi hapa unatuona, na huyo ndo mke wake, ndo mama mlezi hapo uko naye. Lakini amechagua sasa Darweshi ampe mzee akuombe dua, ndo mzee wetu huyo. Inshallah, karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu basi sasa ukae hapo kwenye kiti ya kuombe dua mzee inshallah. Mzee karibu.
أبهي وإخواني من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى سادتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم كل صحابة أجمعين إلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة.
يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam.
آمين. آمين.
Mwenyezi Mungu tunakuomba.
Amin.
Ulioumba dunia hii, nchi, mbingu na ardhi na viliomo katika mbingu na ardhi ni vyako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. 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 Amin.
Tunachokutaka radhi Mwenyezi Mungu, kila mwenye uwezo wa kukuomba wewe, anayekuomba umjalie, awe malaika, awe inzi, awe umbu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu anachokuomba wewe Mwenyezi Mungu mpe.
Amin ya Rabbil alamin.
Kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala. Si anataka.
Amin.
Kwanza Mwenyezi Mungu utupe amani katika nchi yetu hii.
Amin.
Kwa sababu amani ikipotea, hatutakaa kama hivi tunaangalia na hivi.
Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Wenzetu huko Kongo, sijui wapi Somalia, tabu. Hata kupita njiani wanaleta shida.
Amin ya Rabbi. Ya Allah.
Basi Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi yetu usitupotezee amani.
Amin. Amin.
Msimamizi tunakutegemea wewe, Muumba mbingu na ardhi.
Amin.
Ya Allah, utufanye sisi sote wa Tanzania tuwe kitu kimoja.
Amin.
Kwa baraka za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Awe mweupe au mweusi au mfupi.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu, na viongozi ya Mwenyezi Mungu utupe viongozi ambao watatutumikia ya Rabbi.
Amin ya Rabbil alamin.
Na wasimamishe katika madaraja yao ili wasimame kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia rais, mbunge, diwani, utupe watu safi, tuchague watu safi kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Hatuna la hoja Rabbil alamin.
Amin.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala quwwata. Amin.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Hasbuna wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbuna wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbuna wa ni'mal wakil.
Amin.
Ya Latif ya Latif.
Amin.
Ya Latif ya Latif. Ya Dzul Jalali wal Ikram.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Asante sana mzee wangu. Haya sasa shekhe tafadhali. Ndio huyo huyo mkono wa baraka huo. Amina. Amin. Amin. Amin inshallah sana. Haya Shekhe Darwesh tafadhali nenda kwa mheshimiwa mbunge mtarajiwa pale akukabidhi sasa mzigo wako inshallah. Wewe mpiga debe. Asante. Asante mpiga debe.
Salu ala habibi Muhammad.
Kameramani angalia piga kama kameramani tafadhali picha huko.
Salu ala habibi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Asante sana mheshimiwa mbunge. Sasa nikuombe tafadhali, maana ushaombewa dua, wewe ndio mbunge mtarajiwa sasa hivi kwenye jimbo hili. Tutaomba sasa usimame katikati ya watoto wako, upige picha na watoto wako hapa. Watoto wewe, kwa sababu watoto nataka niwaambie wasimame. Watoto wasimame kwa sababu wapate wote kwa ujumla. Watoto wangu simameni, muangalie huko mlikotoka. Simameni. Wa mwisho wa kwanza angalieni huko. Wadogo wadogo nendeni huko. Sasa mheshimiwa pita katikati hapo.
Hapo.
Pita katikati hapo mheshimiwa.
Hapo.
Hapo hapo. Haya sasa jamani, picha hizo zinapigwa hapo kwa hawa watoto kwa mheshimiwa mbunge tarajiwa. Mashallah, picha hiyo inapigwa hiyo. Ndio hivyo tena, picha inapigwa hiyo na mheshimiwa mbunge mtarajiwa tena ameombewa dua kubwa hapa. Ameombewa dua kubwa kabisa mheshimiwa mbunge. Baada ya hapo tayari wapiga picha Haya mheshimiwa, tunakuomba sasa kwa kina mama hawa kina mama nao nyie kaeni sasa. Kaeni. Kaeni, simameni nyinyi sasa. Nyinyi simameni hapo, mheshimiwa akae hapo, mpige picha na mheshimiwa hapo sawa. Simameni mheshimiwa, simama hapo katikati ya hawa vijana hapo. Asante.
Asante studio, asante Sheikh Kadiri, tafadhali nikuachie wewe hapa na mheshimiwa, asante, tumefurahi sana, tukuruhusu inshallah uende na shughuli zako inshallah. Haya, tumsindikize sasa mheshimiwa inshallah.
Tunaendelea. Dada yetu Glory Tausi, Mungu akubariki.